Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Naendelea kusisitiza kwamba dereva anapoendesha gari ajue kile ni chombo cha moto. Lile gari sio hai, sio binadamu ambao unaweza kumwambia pinda au akaona mbele kwamba kuna gari linakuja akasimama akashtuka. Yeye ndio mwenye wajibu wa kulisimamia lile gari, kwa sababu kile chombo hakiongei wala sio roboti ambayo hata kama ikiwa robot inaendeshwa na nani? Na binadamu. Kwa hiyo dereva ana wajibu wakati wote wa kuwa mwangalifu anapokuwa kwenye lile gari. Yaani hata kama ungekuwa umepaki kwa pembeni, bado dereva unatakiwa kuwa mwangalifu, kwa sababu anaweza katokea mtu akaja kugonga yuko pale. Kwa hiyo huu ni uzembe mkubwa. Kwa madereva wachukue tahadhari anapokuwa barabarani. Madereva wachukue tahadhari kuangalia hata muda wa kuendesha, kwa sababu wewe saa 6 usiku umeambiwa lala, kwa nini usilale? Unachukua abiria kwa tamaa ya fedha, unakuja usiku alafu unakuwa sio mwangalifu. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa huyu mwenye lori, naamini RPC na vyombo vyake watamtafuta huyo dereva na kupitia sheria zetu atawajibika ipasavyo kama funzo kwa madereva wengine ili wasilifanye tena. Hilo la kwanza. Kwa la kwanza ni kwamba madereva wajue kwamba wanabeba roho za watu. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa waangalifu na wajue kwamba wanaendesha vyombo ambavyo vinamtegemea yeye kukipeleka kokote ambako chombo kitakwenda kwa sababu ya mkono wake yeye. Kwa bila yeye kuwa mwangalifu, manake roho za watu zitaendelea kupotea. Na tusingependa hili irudie katika mkoa wetu wa Dodoma. La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kamanda wa Polisi wa mkoa, tulikubaliana kwenye vikao vyetu vya ushauri wa mkoa kwamba maeneo ya Chalinze Nyama, maeneo ya Kibaigwa, maeneo ya kule Bahi yote yasiwe ni sehemu za kupaki maroli pale mjini. Hata ukija sasa hivi tumeona pale Kibaigwa kulia na kushoto kuna magari, ukienda Chalinze kulia na kushoto kuna magari. Matokeo yake ni kwamba pale katikati panakuwa finyo, kwa hiyo mtu anayepita usiku anaweza kusababisha ajali. Tuliwaelekeza wakurugenzi watenge maeneo kwenye hayo maeneo kama Chalinze, ukienda mbele kidogo kushoto, wanatengeneza eneo ambalo linakuwa ni parking ya maroli na wanaweza kukusanya fedha. Kwa hiyo kupitia kwako mkuu wa wilaya, naomba sana hili elekezo letu la RCC litekelezwe, na nitamuomba RPC tufanye operation. Hatutaki kuona maroli yanapaki kando kando ya barabara kwenye miji ambayo ina msongamano wa watu. Maeneo tunayo ni mengi na ni makubwa, ni swala la kutenga na mnaliwekea ulinzi na usalama, alafu mnaanza kukusanya ushuru wenu pale. Sawa jamani?
Hii imetokana na uzembe wa dereva kuingia barabarani bila kuchukua tahadhari, na kama angeweza kuchukua tahadhari dereva angeweza kuepusha vifo hivi vitano na majeruhi wawili, ambapo majeruhi mmoja yuko serious, na mpaka anavyozungumza hivi mheshimiwa, kuna vifo vitano na majeruhi wawili na mmoja yuko katika hali hatari, hali yuko katika mahututi. Lakini tunataka kusema ajali hii pia ya hii basi imetokana na tamaa ya dereva, kwa sababu huyu dereva ni wa kampuni ya Najimnisa, alikuwa ametokea Dodoma kwenda Morogoro. Kule akifika kule alichoagizwa ni kupeleka spare za magari, lakini alipofika huko ameenda kubeba watu kama abiria ambao ndio wametokea ndio wameingia hapa na kupata ajali. Kwa hiyo tunachoweza kukiasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba madereva wachukue tahadhari wanapokuwa wanaingia barabarani, hasa gari hizi kubwa ambazo zina mara nyingi hawaonyeshi watu wengine kwa wanaonekana kutoheshimiwa. Kwa mfano magari madogo yanaonekana kutoheshimiwa. Kwa mfano huyu ametoka na gari kubwa ameingia barabara kuu, alipaswa kusimama kaangalie kulia, aangalie kushoto, aangalie kulia, ndiye aruhusu aondoke. Lakini hakusimama, matokeo yake ameingia barabarani na kusababisha ajali ambayo unaiona mheshimiwa. Lakini kingine ninachoweza kusema, madereva wachukue tahadhari. Wachukue tahadhari wanapokuwa wanaingia barabarani, wanapowafuata sheria za usalama barabarani, ili kuepusha vifo ambavyo visingeweza kutokea na hapakuwa na sababu ya vifo kutokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe tahadhari tu kwa wananchi wetu kwamba sisi, kwa sababu uko chini wewe ndio mwenyekiti wetu, tunachukua tahadhari za kutosha. Sasa tunataka tusimamie sheria ipasavyo. Sasa hivi inaonekana kuna uzembe.
Tuna mkutano mkuu Dodoma unakuja, watu wengi wageni wetu wanakuja. Ni lazima tuhakikishe tunakuwa wakali wa kutosha kuhakikisha kwamba wanaokuja Dodoma wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari zote na kufuata sheria za usalama barabarani.
Gari ndogo alikuwa mwendo kasi na dereva wa lori ambaye alikuwa anatoka Sheli aliingia barabarani bila tahadhari yoyote. Hivyo kutokana na mwendo kasi aliyokuwa nayo mwenye gari ndogo alishindwa kushika breki na kusababisha ajali kwa kuingia chini ya gari ya semi ambayo ni lori. Kwa hiyo aliingia chini, kutokana na mwendo kasi gari yote ilishia chini, hakuna mtu ambaye alitoka. Alitoka mtu mmoja tu ambaye alitoka mzima, lakini wale watano wote walikufa hapo hapo.
Gari ilitokea asubuhi, gari ilikuwa inatoka hii kubwa, gari kubwa ilikuwa inatoka kwenda Dar es Salaam, gari ndogo ilikuwa inatoka mashariki kwenda magharibi. Baadaye gari ndogo tumesikia kishindo tu barabarani, kishindo kikubwa. Kuja kufika barabarani tukakuta gari ndogo imeshajichindilia kwenye gari kubwa ilikuwa inatoka barabarani, ilikuwa inatoka Sheli kuingia barabarani kwenda Dar es Salaam. Ndicho tulichoona. Baada ya kuona vile ndio tukapiga simu polisi, polisi ndio hivyo wakaja kusaidia. Hali mlioikuta ndio hii.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.